Wakazi wa Mlandizi Kibaha vijijini mkoani Pwani wameanza mchakato wa ujenzi wa ofisi ya kitongoji pamoja na kata kwa wakati mmoja ili kuwapatia huduma sahihi wakazi wa maeneo hayo. Diwani wa kata ya Mlandizi Eufrasia Kadala amekuwa wa kwanza kuzungumzia mchakato wa ujenzi huo.
Binafsi hapa nina ahadi ya tofali zangu 1000, na pia tutawashirikisha wadau mbalimbali, wawekezaji kwenye kata yetu, taasisi zilizopo kwenye kata yetu, ni lazima nao washiriki na sisi kwenye maendeleo ya kata. Basi tumekuja leo na raia wangu, tumefanya kazi zetu za mikono na tumepata kwa leo hapa kwa harambee yetu ya haraka haraka tumepata tofali 360, sio haba, tumepata pa kuanzia. Asante. Wito wangu kwa wananchi, tusimame kama anavyosimama Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa sana Rais wetu John Pombe Magufuli, kama slogan yake inavyosema, hapa kazi tu. Kwa hiyo na sisi tumejipanga, tuko bega kwa bega na yeye, maana tukisema tuko nyuma atatuacha mbali. Sisi tutakuwa bega kwa bega na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano.
Kwa upande wake mwenyekiti wa kitongoji cha Mlandizi mjini Mwasiti Pembe naye hakuwa nyuma kuzungumzia ujenzi huo, huku akisema kwamba wananchi wamepokea kwa furaha mchakato wa
Wamechangia matofali, lakini mchakato wetu, kiwanja chetu kinataka kuwa kiwanja cha tujenge nyumba ya kata, tujenge jengo la kata la Mlandizi mjini. Kwa hiyo lengo letu ni hilo, mchakato wetu uko mzuri na mategemeo yetu uko mbele. Mungu akijalia, tunaweza tukafanya mambo mazuri, kwa vile tuna wadau wengi watatusaidia, tutakuwa miongoni mwao ili kufanikisha hili zoezi letu la ujenzi wa hapa. Wananchi wameitikia vizuri, walikuwepo wengi, wamechangia vizuri kwa wingi. Kwa hiyo tunashukuru kwa ujio wao, kwa kweli tumefaidika kiasi fulani. Tumepata matofali ya ahadi na matofali keshi tumepata. Kwa hiyo zoezi kwa kweli lilikuwa limeenda vizuri tu.
Diwani wa viti maalumu tarafa ya Mlandizi Glory Mshindo naye hakuwa nyuma kuzungumzia mchakato wa ujenzi huo, na hii ni kauli yake.
Katika kitongoji ambacho kinasimamiwa na mwenyekiti mwanamke mwanamama ambaye anaweza, Mwasiti Pembe, kwa ajili ya kuja kuhamasisha wakina mama pamoja na kina baba, wananchi wote, ili tuweze kufanya usafi na kuandaa maandalizi ya ujenzi wa eneo hili. Nimelipokea mimi mwenyewe binafsi, nimeweza kuchangia tofali 50 ambazo nimezikabidhi leo kwa mwenyekiti wa kitongoji hiki. Asante.